Kusema saa ingine huwa ni kama ninatabiri, sisemi ni mtabiri, lakini Mungu amenisaidia nikisema mambo fulani. Mkiangalia mambo mengi haya nilikuwa nikisema mambo fulani inakuja kutokea. Now I want to tell you the truth about airport. From the information, reliable information, Murkomen was given 2 billion as a commission na hiyo kampani hiyo Wahindi hawa. Hii pesa ndio hiyo ulikuwa nasikia anasema amenunua mshipi ya 500,000, amenunua saa ya 900,000, kiatu sijui ya pesa ngapi. Sio pesa ingine, ni pesa hiyo ya airport. Na nataka kuambia hivi, hiyo ya pesa ya airport imefanya mambo mengi, kwa sababu hata kati ya Kimani Ichung'wah ile pesa inamsumbua kuzunguka is part of that money. So I want to tell Murkomen na kina Kimani Ichung'wah, hiyo pesa kama mlikula from reliable sources, can you see the damage you have done in Kenya? Can you see the damage internationally? BBC, CNN, breaking news, hakuna ingine, ni hiyo yetu ya Kenya. See are the people in the airport because of the corruption. These people in the airport, they were going, some of them walikuwa wanaenda hospitali. I'm sure utapata casualty ya watu ambao watakufa. Cancellation za hoteli. Nobody will agree to come now in Kenya for some times. Again, we are going now to rebuild again the confidence ile ilikuweko. Tourism imeenda chini. The effect, the money we are going to lose is more than 200 billion kwa hiyo strike peke yake, kwa sababu ya wizi ya kuhongwa na 2 billion. Kipereko ambaye alikuwa anashughulika na hiyo mambo alikuwa appointed was America as a deputy ambassador. Yeye ndio alifanya hiyo deal yote, ya partnership na nchi zote za nje na nini. Amekwama hata kuenda because he was waiting for the cut. Saa hii the damage, watu wale watakufa wagonjwa, na ni kwa sababu ya hii mambo ya pesa na corruption. Wakati Murkomen alizungumza mara ya mbele akasema they are going to build the biggest airport, I knew and I was following, knowing there's a corruption itaingia. You remember the other government tulipigana sana bunge kwa sababu airport, KAA airport management ilikuwa na pesa, it makes about 4 billion per year. 4 billion per year profit, kwa sababu kazi yake ni kuchukua pesa. They have no big expenses wanafanya, na walikuwa wanataka kujoin pamoja na Kenya Airways kwa sababu Kenya Airways ilikuwa imehara, so they wanted wa join together na Kenya Airways ndio wale watu wana shares huko waweze kupata pesa through KAA. Tulikuwa bunge tukapigana, ikakuwa ngumu. Hiyo KAA profit yake inafanya 4 billion. Sasa imesemekana ndio imehara, hata generator airport inakosa, wafanyikazi wanakuwa frustrated na mshahara na nini. Kenya Airways for the first time imetangaza profit. That is Kenya Airways. Let people understand there's Kenya Airways and there is KAA ambaye ndio management ya airport yote. Kazi yao ni kuchukua pesa peke yake ya mandege zote na nini, everything, rental ya kila kitu yote, hao ndio wakuwa wanachukua profit, kwa sababu kazi yao ni kuchukua. Hii airport just the other day, the other government wakati iliungua, the Former President Uhuru Muigai Kenyatta walitengeneza na pesa nyingi sana. Now, do you want to tell me KAA imeshindwa kutengeneza leakage ya maji? Wameshindwa kubuy generator. Is that what you want to tell me? That's why we are giving kiwanja hii ya airport? Is that the reason? Shame on you. If that is the reason, then the people who are there as leaders, they should go like yesterday. Because you can see the damage. Mumekula. Lakini look now the problem we have. You have put big shame to our president. Because now, internationally, the people wanaonekana ama ataweza kutajwa ni president. And your Excellency, nimekuwa nikikwambia, these children, hawa vijana hawa, hawa vijana hawa, president, hawa watakuacha kama wamekuangusha. Hawa vijana, kujisifu kwao na wizi ile iko na kujigamba kwao, Your Excellency, nakwambia utakuja kunisikia yangu. Panapo wazee hapaharibiki kitu. You refuse to work with old people. Ati sasa unataka hawa young. Wale young Gen Z wakikuja tena unaanza kulia. Now there is a problem. If you don't change, Your Excellency, na upange mambo yako kwa utaratibu mzuri wewe mwenyewe. Unajua mambo ya budget, public participation vile ilileta shida. Uliwachiwa wewe mwenyewe kufanya public participation wakati mambo iliharibika. Now, the way Kimani Ichung'wah is doing now, pesa ya kahawa amekwamisha bill kwa parliament. Pesa ya majani chai amekwamisha. Pesa ya milima ya compensation na nini, addition, kulipa wafanyikazi wa kahawa, ile pesa walipewa, Kimani amekwamisha. He is second president of Kenya. Second president of Kenya. Kwa sababu inaitanishwa na Gachagua. Only childish politics. Childish. Kama Your Excellency mmekosana na Gachagua, kama Kimani mmekosana na Gachagua, leave people of Mlima. They voted for you 47%. How can you let them suffer? Kwa sababu ya Kimani sasa bunge, yeye ndio anatawala. Leader of majority. Kenya, bunge imetawanyika. Kenya, don't wait for anything good. Don't wait. Kwa sababu sasa division hizo unaona zinafanywa huko ndani, si mtu mwingine anafanya. Kimani Ichung'wah. And I'm saying this. Me, I have no problem. Hata hiyo division nakimbia kwenda kugawanya watu ya Meru, watu ya wapi. No problem. Meru people, I respect you. In fact, it's democracy. Ukijiunga peke yenu, you know, you need the other people. Wacha wale wengine wajiunge nao, mtakuja kutana, kuungana pamoja, kwa sababu you cannot make the president, other region cannot make the president ya milima, kwa sababu ile kitu iko ni kugawanya nyinyi. Lakini mkijipanga kwa njia zenu, it is good. Wale wengine wajipanga kwa njia yao, it is good. Then mkubaliane, mtaona mfanye nini baada ya hiyo, kwa sababu you go nowhere. Lazima vile tumeonyeshwa na rais, kuunganisha vyama, kuunganisha watu. You shall look the good model ile mtaweza kuunganisha. I have no problem with that. Hata sisi watu ya Nakuru County, sisi tutajiunga, hata sisi we shall be having our own party. Tutajiunga sisi wenyewe. Wale wanataka tu negotiate na hawa, we are going to negotiate with them. Kwa sababu sisi watu wa Nakuru County kwanza, ama tuseme watu wa Rift Valley, especially Kikuyus who are there, we have no problem with Kalenjin at all. In fact, I want to tell you what Kalenjin wako na shida mingi sana, wanasema hawataki vita ya Gachagua na president. They don't want. Wanataka hii watu wakae pamoja, kwa sababu hawaelewi hii vita ni ya nini. Ni kama vile sisi na sisi wa Kikuyu hatukuelewa ile vita ya serikali hiyo ingine na Ruto ilikuwa gani. We do not understand. Maybe we came to understand later what is going on and what's supposed to be done. But I want to tell you, msituletee muungano yenu huko, Mtuletee shida za sisi wa Kikuyu, na tunakuwa kama ile kitu ya mbuzi nakaa hapa mbili, haihesabiwi kwa ngozi na haihesabiwi kwa nyama. Sisi wa Kikuyu basi na sisi watu wa Rift Valley tutajiunga, tuungane na ndugu zetu wale wako huko, tukue pamoja, tuone what is the way forward, kwa sababu we don't get anything in the government. Tunakuwa tuna shida throughout. Hata afadhali ya President Ruto, tulikuwa tumekuwa promised viti hapa na hapa, lakini zilikuwa tu ni ya kudanganya sisi na imezama na maji. We have no problem, kwa sababu tuliagiziwa, tumekaa namna hiyo, tumetosheka, hatuna shida sisi. But we are always getting something. Even other government we have never been promised. Hii tulikuwa promised na zikazama. It's okay and there's no problem. Our most important thing in the Rift Valley, it is peace. Kahawa yetu ya Rift Valley, majani chai yetu ya Rift Valley ni amani. Tukiwa na amani, we have achieved what we wanted. Kwa hivyo wale wanafuruga na corruption ile iko, very soon pengine mtasikia port ikiwa ikipigiwa kengele. I don't know. I'm saying maybe vitu imeanza kutokea. So it is really unfortunate. And I want to tell Kenyans, already we are in problem. The agreement which was signed na haikupitiwa kwa njia ile inatakikana. Conditions za hiyo agreement, it is unbelievable that they run airport for 30 years. Now within those 30 years, hatuwezi kujenga airport ingine equivalent to that. Na tukijenga wataweza kupeleka sisi kotini. Na wameweka condition again, si koti ya Kenya, ni international court. Imesemekana wataweza kutafuta pesa ya kukopa ya kufanya hiyo airport, lakini guarantor ni serikali, na serikali ndio itakuwa ikilipa. They cannot be taken court ya hapa kwetu. Wamesema even dispute labda ifanyiwe international, sio hapa. Why were they putting all those conditions if they knew they are genuine people? Hiyo conditions zilikuwa za nini? Because they knew what they are doing. But because some people somewhere they got 2 billion na wakaingisha kwa tumbo zao, wakasahau Kenyans voted for this government with a lot of hope. But now Kenyans are frustrated. Na hii imekuwa namna hiyo rais kwa sababu ya kuachilia hawa watoto, sio kitu kingine. We have so much problem if you don't know, Your Excellency, chini ile inafanywa. Right now civil servant, they are worried, they cannot say anything. Baada ya hapo ilikuwa namna hiyo, mnakimbiza GSU huko kupiga tourism, kupiga watu ambao walikuwa wanasafiri. What is this? What is this? Mnapiga customers, watu ambao walikuwa wanasafiri, ile watu walikuwa wanashuka, mnaanza kupiga hawa. Tear gas airport. Where are we going? Where are we going? Vita zenyu za huko juu msizilete hapa chini. Corruption yetu ya huko juu, yenu ya huko juu msilete chini kwa wananchi. Kenyans are in problem. There are people cannot have even a meal. Wakati watu wanashana tumbo. There are people cannot even afford kwenda hospitali. Most of our hospital has no medicine. Labda waende kwa nini? Kadi zetu za hospitali ingine they cannot work. We promised so much, so many things. Lakini hapa chini ya rais kuna wakora na waju, na umekataa na hawa. Ukisema nafanya lishago, bado hiyo wakora unarudisha. I don't know whether it's maybe the deal is not finished or why. Hii ni mashule iko na shida, iko na demonstration student of university.
Gen Zs wako na shida. Wakulima Eldoret wapo wanapiga kelele, mahindi yao itanunuliwa na bei gani? Hata kama fertilizer walipewa mavi ya mbuzi na ya punda, still they got something small. Hawajui what will be the price. Wanalia. Kama haitafika 6,000, wakulima they will not survive. Mungu amefanya kazi yake, ametupa mvua, lakini sisi tumekoroga hapa chini mpaka mambo. Effort yako president ile yote umefanya imeletwa chini, they have been watered down na hawa vijana na ukora, wizi ambayo inaendelea magovernors is unbelievable. Many things and many people cannot access you to tell you the truth. Let me give you an example which we are going to die with it. Nyakinyua Lari, shamba yao 8,000 acres, 8,000 acres walibadilishana ya bei, si ya settlement ya shamba kununua Nyakinyua. Wale walikuwa naimba naimba mpaka wanapata jasho. They bought 8,000 acres in Solai. 40 years kubadilishana title. Chibolo alipokuja na PS na waziri, they did a very good job. Na mimi napongeza PS na waziri, unafanya kazi mzuri. Na tulikuweko, title zikabadilishana, wakaenda wakapata consent Gilgil ya transfer, wakapata consent ya subdivision. Right now, Your Excellency, there is a problem on that land, na itakuwa umwagikaji wa damu. This one settlement scheme, hii ni watu walinunua. Mama Zawadi analima eka 200 huko, Governor Susan analima huko, watu wengine wanakodesha hiyo shamba 200 acres, 300 acres, kukodesha watu wengine shamba ya wenyewe ambayo wamekaa 40 years, wazazi wao wamekufa wengi, it is their children. We cannot stand. Ama administration iende huko na polisi iende huko, waulize hawa, where is your document, Susan? Unalima eka 200. Mama Zawadi unalima shamba hii eka 200, unakodesha ingine. We understand even now people are selling. Mnakataza right, sheria ya Kenya, ownership of the land ifanyike. Mnafinyilia watu ya kutoka milima na wafinyilia na mtu mwingine, Your Excellency, ni watu yao yao. Kuna group ya squatters kidogo, maybe 200, 250, lakini wanasema even if we bought this land, we shall consider these squatters. We have no problem. Kuna watu Wakalenjin na Waturkana among those squatters wamesema watapewa na hakuna mtu atahamishwa pahali anakaa. Ni heshima gani na shida hiyo? Kuna group ya Wakalenjin na Wamasai walikuwa wamenunua 500 acres with small money from these people. Lakini wazazi imesema we are going to give them as we agreed 500 acres. Wakora wengine wa serikali wanakuja wanasema hiyo shamba igawanywe mara mbili. Shame on you. This is not a government land. Hii ni shamba watu walinunua. Na when I was chairman of KANU, those squatters, group ya Ole Sono na Mama Zawadi, we gave them 6,000 acres. Wakagawana. Ole Sono akachukua nyumba ya mzungu, Mama Zawadi akachukua nyumba ya manager. Hizo shamba ilikuwa 6,000 acres, wagaie watu. Wakagawa, wakaiba. Sasa wamewacha hiyo. Sasa wamekuja tena wanakuja kuingilia hawa. Where is the government? Where is the law of this country? Watu kunyang'anywa haki yao. I think it is right. The county commissioner angekuwa huko na polisi arresting those people. Unalima hii shamba na makaratasi gani? Unakodesha hii shamba na makaratasi gani? Unauza hii mashamba kwa njia gani? How did you get here? Leave squatters. But the big fish, hatukupea Governor Susan madaraka aibe anyang'anye watu mashamba yao, na ni watu wa kutoka kwa mlima. Mama Zawadi, Wewe una shamba, unalima shamba ya wenyewe. They should be arrested. Unaona watu wakipanga ati demonstration huko. Demonstration what? Talking funny things. Sijui NGUNJIRI, sijui which demonstration is that? Keep off from people's shamba. Na mimi naomba bwana DC, wewe ndio unaelewa. You gave the consent of transfer, you gave the consent of subdivision. Serikali ikitumana shamba ichukuliwe beacons, watu wanaanza kutokea huko na tumikuki na tumishale kufukuza watu. Where is the government? Serikali iko wapi? Rais alichaguliwa na kuapa kwake kwa katiba ni kuchunga katiba na kuchunga mali yetu na mashamba yetu. That is what is happening with that shamba. Wengine wanatokea kama county commissioner anasema ati sasa hii shamba wagane mara mbili, ati watakuwa compensated. Why don't you compensate those people unataka kuingisha huko? Wewe mwenyewe unataka kwenda kuleta vita kwa hiyo shamba. Nasikia unasema hata wewe yuko hapo jirani yuko na shamba, ati hata wewe ni squatter. What is this? Na kutukana officers wengine wa serikali, hakuna heshima. Kila mtu ana kwao. Usitoka pahali ulitoka kuja uchokore sisi, uache sina vita, uchukue mashamba yetu, alafu mrudi kwenu. We shall not agree. You are my friend, but I have a stand for my people, for the county of Nakuru, for the people of Kenya. I stand for democracy. I stand for the constitution. I stand for the truth. I stand for the law. Hiyo haitawezekana. Bwana PC, RC, you are somebody Muislamu ambaye umeokoka kwa Kiislamu. Tunaheshimu wewe. Hakikisha hiyo kazi ifanywe na DC. Hii watu wengine wote they keep off, kwa sababu wanataka kwenda kunyang'anyana mashamba huko. Wacha watu wapate haki yao. Wale waliwachiwa eka 8,000, they have no problem. Hakuna siasa huko. Chibonga zimesimamia mzuri, wanagawana kwa njia ya haki. What is being waited? Mtu unaenda lima shamba ya watu ati huu. Mpaka mnachimba maboo huko ya irrigation. Shamba ya watu, mkulage jasho wengine. Wakati wanasumbuka na watoto wao wanasumbuka. I think something must be done, Your Excellency. Usiwachilie nchi iende vile inaenda. We respected you, we respect you even now, we voted for you. Na kama kuna shida huko juu mnaye, ngojeni 2027. Kama mtawachana, muachane, lakini muache Kenya ikuwe na peace. Lakini hii divisions na ile mambo inafanyika na pesa kuibiwa, you are going to be engaged with the politics when people are stealing. And I think that is not right. Our duty it was to settle people according to you vile ulituambia, na watu wapate haki yao, na watu waache pia hii mambo inasemekana watu wanauawa, hijacked. You swear and you said it will never happen. You also swear and said hautakubali your deputy president asumbuliwe vile ulisumbuliwa. But ukiona imekuwa ngumu, it's very simple. Let's follow the law and see what we can do. Kwa sababu nao vita ikiwa huko juu inaitafia watu mpaka huko chini. Ati huyu ni wa Gachagua, huyu ni wa president, huyu ni wa Kindiki, sijui huyu ni wa nani. Mnagawanya nchi. Mnagawanya administration. Mnagawanya polisi. Mnagawanya civil servant. That is the effect the president wants to tell you. And it is there. Don't be cheated. It is going on. Civil servant, they have no platform ya kujitetea ama kusema. So we must tell you exactly the truth, Your Excellency. Iko shida. The damage of today, Your Excellency, ni ushahidi mzima ya kuoneshana kama bilioni 2 na corruption haikufanywa, Kenyans, they could not have lost the money they are going to lose now. Watu wanalia airport. Watu yako wanakimbiza tear gas huko. This is not right.
Let's pray for this country. But there's pressure. And let's not disturb the president na mambo ya wizi na ukora. Na Your Excellency, na wewe, hawa vijana, you come to regret one day. Kenyans, tusimame mbele ya Mwenyezi Mungu na maombi. Makanisa, let's stand and pray. Tuone kama Mungu atatusaidia, kwa sababu there is no any other way. We must be in the hand of the government, the hand of the president, the hand of God. Tukae hapo tuombe, na maombi yetu itafanya kazi. I want to tell you, Waisraeli walisumbuka sana, lakini walifika baada ya kumwamini Mwenyezi Mungu. Hata Musa aliambiwa, ni nini unaye? Aliambia Mungu, mimi hiyo kazi umenipa hata sijui kuongea, nitaongeaje? Akamwambia utaongea through mimi. Akafika baharini akasema, tumefungwa hapa kwa maji, hatuwezi kuvuka. Akaulizwa ni kitu gani umeweka kwa mkono yako? Akasema ni hii mkwaju yangu. Kaambiwa angusha chini, ikafanya miujiza ya Musa. Even us, let's trust God. Maajabu ya Musa itafanyika. Tusiingie mambo ya region. Kuita region ni ukabila. Region is not ukabila. People stays there. And they stay with a good faith. Kwa sababu nobody applied to be zaliwa Mkikuyu, a Kalenjin, a Turkana, a Mkamba, Mijikenda, kutoka Nyanza. Nobody applied to do that. That's how you are kept by God. Na baraka za kila mtu pahali iko. Tusipigane ati hawa ni watu wa Central tajiri. Tajiri how? Who created them? Si watu wa Rift Valley mashamba makubwa. Who created them in the Rift Valley? Hapa kuna changamoto. Nyanza wanafurahi sana, wana samaki, mashamba yao ni mzuri sana ingine. It's God who created that. Let's not fight for that. Lakini hii vita isiposimama, Your Excellency, italeta nchi chini na itakuwa shida na itakuwa ni aibu. God bless Kenya. God bless.